Maji, watu waje kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka. Wangapi wako tayari kufanya vita? Wangapi wako tayari kung'oa? Wangapi wako tayari kusukuma kuta za Yeriko zikaanguka? Punga mkono wako, haleluya! Hebu sema ni dakika chache ngome zitabomoka. Oh, haleluya!
Amen.
Ninajua mwili wako umechoka, lakini roho yako inashangilia kutoka katika vilindi vya mioyo. Nami sitachukua muda mrefu, lakini nina jambo ambalo Bwana anataka atende juu ya maisha yako siku hii ya leo. Oh, haleluya!
Amen.
Simama pale ulipo. Kwa hivyo ukitaka kuifahamu Biblia, njoo siku ya Jumatano tunafundisha Biblia. Utanikuta nikifundisha kama mwalimu, na siku ya Jumapili wahi mapema kwenye Sunday school, wazee wa kanisa watafundisha neno la Mungu. Lakini wakati kama huu ni wakati wa vita. Amen, haleluya. Hebu tamka maneno haya: wote wote wanaokusanyana juu yangu wataanguka, wataanguka. Sema wanaanguka, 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 wanaanguka kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Wanaanguka, wanaanguka.
Oh, haleluya.
Amen.
Ukiwa umesimama namna hiyo, tunakwenda kusoma neno la Bwana kutoka kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 54. Isaya sura 54. Fungua pamoja nami kwa kumheshimu Mungu, ukiendelea kusimama namna hiyo. Oh, haleluya. Isaya 54, nitaanza kusoma mstari wa 11. Soma pamoja nami, wewe ambaye hauna Biblia, yasikilize maneno nitakayotamka kwa kinywa changu, ni neno la Mungu aliye hai. Nabii Isaya katika maono anaandika sura ya 54 mstari wa 11, nitasoma hata ule wa 17. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Mstari wa 15. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Neno la Mungu linasema, narudia mstari wa 15. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu, maana yake, lakini si kwa kusudi langu, wataanguka. Mstari wa 16. Tazama, nimemuumba muhunzi avutaye moto wa makaa, akatoa Nami nimemuumba mharibu ili aharibu, na kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa kosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki ya hao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Hebu sema, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Mungu aliye hai, inaliinua kanisa lako, ita mvua, nyesha mvua ya moto, kama moto, kama nguruwe, angusha, angusha, teleza, ng'oa kila madhabahu ziletazo mateso. Wako tayari kupokea, wako tayari kusikia. Nami ni kinywa chako, nami ni chombo chako, kwa damu ya mwana-kondoo nifanye vita pamoja na malaika wa mbingu za mbingu, kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliyenituma ninapokea. Amen. Waweza kuketi chini. Chukua nafasi yako, na wewe ambaye hauna nafasi nzuri, basi dakika chache keti na sikiliza neno la Bwana likitoka katika kinywa cha mtumwa wake. Ujumbe wa leo, wote wanaokusanyana, wote wanaoagana, wanaopatana, wanaofanya vikao kinyume na kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kinyume na lengo la Bwana na mapenzi ya Bwana juu ya maisha yako, kinyume na shauri langu, asema Bwana wa majeshi, wataanguka. Sema wataanguka. Kwa nini wataanguka? Maana wameiondoa misingi. Kwa nini wataanguka? Maana wameangusha minara. Kwa nini wataangusha? Maana wamefunga malango. Kwa nini wataanguka? Maana wameondoa mipaka aliyokupa Bwana katika maisha yako. Oh, haleluya! Isaya ananena, Isaya anasema na Yuda, anasema na Israeli ya kwamba wale walioteswa wakati wa kuteswa umekwisha. Isaya anasema wapo watu walioteswa, walikwenda kwa wakuu wa dunia hawakupata pumziko, walikwenda kwa waganga wa kienyeji hawakupata majibu, hawakupata pumziko. Ninatamka, pokea pumziko la moyo wako siku ya leo. Bwana anaachilia, huyu Yesu anaachilia pumziko la maisha yako. Ni kama vile ambavyo mvua inavyonyesha, ndivyo itakavyonyesha, ndivyo itakavyokuwa juu yako siku hii ya leo. Mateso, mateso, uliteswa kwa kunyang'anya haki, haki yako itarudishwa, haki yako itarejeshwa. Haijalishi waliokusanyana walikuwa chini chini ya bahari, katika vyumba vya mauti, tutakwenda chini ya bahari. Haijalishi walikwenda katika msitu ule unaojua, msitu mnene, Bwana atafanya njia. Tutakata miti, tutawafuata waliko. Haijalishi wako katika milima ya Kitonga, tutakwea. Wako Kilimanjaro kunakotoa barafu, barafu itanyauka, mateso yako yatakwisha. Wote wanaokusanyana kinyume na kusudi la Bwana juu ya maisha yako wataanguka. Sema, ninawaona wanaanguka. Oh, haleluya! Kwa nini unateseka? Neno la Bwana linasema ni kwa sababu wamevunja misingi ulionayo. Kwa nini unateseka? Isaya anawaambia Yuda ni kwa sababu minara imeanguka. Kwa nini unapita kwenye shida na mateso? Ni kwa sababu malango yamefungwa. Kwa nini haumiliki na kutawala? Ni kwa sababu eneo unalolimiliki kutoka Misri hata mto mkubwa Frati wameondoa mawe. Oh, haleluya! Kila msingi uliovunjwa leo Bwana amenituma ni ujenge. Mnara ulioangushwa utasimama, malango yaliyofungwa yatafunguliwa. Oh, haleluya! Na kwa habari ya mipaka kutoka mto Frati hata Misri, kutoka Boko, oh haleluya, hata Mbagala, Dar es Salaam, hata Bukoba, Bukoba hata Mtwara, ndiyo itakuwa mipaka yako. Pokea kwa jina la Yesu. Wangapi wamewahi kuona mnara ama wamejua mnara? Nyosha mkono wako. Mnara ni kitu cha mawasiliano.
Wengine upanda juu ya mti kutafuta network. Kuzimu imekata network, imekata network yako. Bwana hasikii, maombi hayajibiwi, minara imeanguka. Minara huongoza ndege. Kama ni adui wanaokuja kuishambulia nchi, kuishambulia taifa, minara inaongoza, inachunguza mita 100, mita 1000, kilomita 1000, beyond Kigoma, beyond Mtwara, inawaona maadui. Kuzimu imekata minara, leo inapandishwa, leo inapandishwa minara ya hakiki. Oh, haleluya! Hakuna ambacho utakifanya kikafanikiwa, kwa sababu kama mawasiliano yako yamekatika, hakuna kinachoweza kufanyika. Utakuwa na miadi, utakuwa na appointment, haitatimia, haitafanyika. Maana kusudi la Bwana lina mambo matatu. Kuna sehemu ambayo lazima ufike ukutane na kusudi la Bwana, lakini kama hauna mawasiliano utapotea, maana mnara umekatwa. Kuna sehemu ambayo Bwana anataka kukutana na wewe, wamekupoteza, wameondoa mawasiliano, lakini mahali hapo yupo mtu ambaye Bwana amemleta kwa ajili yako. Kama huwezi kuwasiliana na Mungu wa miungu, utaweza kukutana na mtu huyo, hata kama atakupa namba ya simu, hata kama atakwambia ujiunge FM studio, hautaweza kuwasiliana naye. Unaweza kufika mahala pa tukio ukawa unapiga simu, anakwambia nimevaa nguo ya kijani, sketi ya blue, lakini hauna mawasiliano, lakini hauna mawasiliano, hautamuona, hautamuona. Mahali ulipo unapata mateso kwa sababu waliokusanyana wameondoa munara, wameondoa munara, mawasiliano, antena zimeanguka. Haleluya! Ipo FM studio ya Yesu Kristo, na kama ipo FM studio ya Yesu Kristo, kama mnara wako umeanguka, kama antena imeanguka, waweza kuomba ukiwa na miaka 5 hata ukafika 40, maombi hayatafika. Leo ninarudisha minara ya hakiki, leo ninarudisha mawasiliano ili kusudi la Bwana liweze kutimia. Utafika mahala ambapo utakutana na Yehova, utafika mahala ambapo utakutana na watu, maana Biblia inasema katika Isaya 43, nitaleta watu, nitawatoa Kushi, nitawatoa Amerika, nitawatoa Msumbiji, watu na makabila ya watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Isaya anawaambia Yuda, anaambia Yerusalemu ya kwamba malango yao yamefungwa, malango yao yamefungwa, lakini sasa atatengeneza malango yenye dhahabu, malango yenye madini ya almasi. Unajua almasi ndiyo madini ngumu, waweza kuikata dhahabu kwa urahisi, lakini huwezi ukaikata almasi kwa urahisi. Neno la Bwana linasema na Mungu amenituma ya kwamba yapo malango ambayo Bwana anatengeneza siku hii ya leo, atatengeneza kwa ajili yako ya madini ya almasi. Hakuna atakayefungua, hakuna atakayefunga. Ukifungua umefungua, ukifunga umefunga. Haleluya! Yupo mtu hapa ambaye malango yake ni akili. Wanaokusanyana juu ya akili yako wataanguka. Yupo mtu hapa ambaye ni genius, amekuja duniani afanye mambo makuu. Ni akili yake itumiwe kujenga ufalme wa Mungu, lakini shetani ameiba akili yako ajenge ufalme wa giza. Kama ni akili ya uinjinia, shetani akajenge miundombinu ya kuzimu. Leo inarudishwa. Oh, haleluya! Leo inarudishwa. Huo ndio mlango, maana mlango ni njia ya baraka, ni kile kitu ambacho Bwana ameweka katika maisha yako ili usimame, ili uinuliwe, ili uwe na furaha, ili umiliki, ili utawale. Lakini yule mwovu ameondoa hilo lango. Wapo watu ambao lango lao ni kinywa. Amen. Lango lao ni nini? Lango lao ni nini? Wakisimama wakaongea, kila mtu anawafuata. Ndio maana wapo wanasiasa, anaweza akakupeleka Anaweza kusoma hiyo. Luka 21:15. Yupo mtu ameambiwa kinywa ili aweze kuongea. Huo ndio mlango wake. Atakapofika mbele za wakuu na kutamka neno moja, ataambiwa keti pamoja na wakuu, milango itafunguka. Anaomba biashara atapata, anaomba mkopo atapata, chochote atakachoomba kitakuwa cha kwake. 21:15 Luka. Ni maneno ya Yesu, sio maneno ya Luka, sio maneno ya Yohana, sio maneno ya Mathayo, wala sio maneno ya Tomaso, ni maneno ya Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo.
oh haleluya, sema watanyamaza, sema watanyamaza, sema watashindana, lakini hawatashindwa, hawatashinda. Neno la Bwana linasema Yesu akimwambia Petro, Yakobo na Yohana, nitawapa kinywa. Sema napokea kinywa, napokea kinywa, napokea kinywa. Sema napokea hekima, napokea hekima. Wote wanaokusanyana juu yako, juu ya kusudi la Bwana, wataanguka, hawataweza kusimama. Utakaponena, utakapotamka mbele za wakuu, utakaposimamishwa, ili Bwana aachilie baraka aliyoiachia katika maisha yako. Oh, haleluya. Wapo wengine malango yao ni macho. Sema macho. Wao wanaona kila kusudi lililo ndani yako. Wao wanajua njia, ni watu wanaoweza kukuongoza. Na shetani anajua umepewa macho haya. Mkwe wa Musa alipewa macho. Musa akamwambia mkwewe katika Hesabu 10 ya kwamba ninaomba twende Kanaani, maana Yethro ama Hobabu hakuwa mwana wa Israeli, alikuwa mkwe wa Musa. Lakini Hobabu alimjua Yehova, alimjua Mungu wa Ibrahimu, maana Hobabu alikuwa ni mtoto wa Ketura, mke wa mwisho wa Ibrahimu. Musa akamwambia Hobabu, ninaomba twende wote, Bwana ametuahidia nchi ijayo maziwa na asali, kule kuna tirika maziwa, kule kuna tirika asali. Ninaomba uende nasi na baraka hizo zitakuwa juu yako. Neno la Mungu linasema katika Hesabu 10, Musa akamwambia Hobabu, wewe utakuwa macho yetu. Amen. Kuzimu inajua wewe ni macho, inajua wewe ni macho ya familia, inajua wewe ni macho ya baba yako, inajua wewe ni macho ya ukoo wako, ya kwamba destiny, ile hatima ambayo Bwana aliiachia katika maisha ya familia yako, ni wewe utakayewaongoza, ni wewe utakayewaongoza, ni wewe utakayewaongoza, ni wewe utakayewafikisha. Macho yako yameibiwa, yatarudi, yako kwenye tunguli, yatarudi, yamewekwa kwenye chupa, yatafunguliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Oh, haleluya! Na yeye alikuwa Mwafrika Midian, ndivyo neno la Bwana linasema. Akaahidiwa na Musa, ninaomba utuongoze. Unaijua Kanaani, kukiwa na nyoka njiani utaiona nyoka, kukiwa na vita utapigana nasi, palipo na chemichemi za maji utatuongoza, palipo na chakula utatuambia. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kila macho yaliyoibiwa, macho ya kuona, macho ya kuona fursa, macho ya kuona biashara, macho ya kuona kilicho chema yarudishwe kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haleluya! Yale mateso unaona unateswa ni kwa sababu anahitaji macho yako, ni kwa sababu anahitaji akili yako. Kila tatizo unaloliona, huyu mwovu yeye aliwatumia wale walioweka vikao, wale waliokusanyana kinyume na kusudi la Bwana, lakini leo wanaanguka. Yupo mtu mmoja ambaye malango yake ni miguu. Hebu sema miguu, sema miguu. Oh, haleluya! Na mtu mmoja yeye aliyekuwa miguu na ni Yusufu. Maana neno la Bwana linasema Mungu alimwambia Ibrahimu, akamwambia ya kwamba katika uzao wako miaka 400 watakuwa watumwa katika nchi ya ugeni, lakini baada ya hapo watatoka na mali nyingi, watatoka wakiwa na furaha, wakimiliki, wakiwa wafalme, nao ndipo wataweza Zikifanyaje? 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 Oh, haleluya! Wewe ni miguu ya familia yako. Walipojua yeye ni miguu, walipojua ndani yake kuna ahadi, wakataka kumuua, wakataka kumuua. Haijalishi wamepanga kukutupa katika mashimo, tutashuka kwenye mashimo kwa mkono wa Bwana, tutakung'oa, utatoka kwenye mashimo lao, utavutwa kwenye mashimo lao. Haijalishi ya kwamba wanataka kukuua kama walivyotaka kumuua Yusufu, wakaenda kwa baba yake Yakobo na kanzu iliyokuwa na damu ya mnyama, wakamwambia Yakobo, mtoto wako Yusufu ameliwa na wanyama. Haijalishi wamepanga kukuua, wataanguka, wataanguka, wataanguka kwa damu ya mwana kondoo. Haijalishi kwamba umekataliwa. Yusufu alikataliwa, wakasema na tumuuze, wakamuuza kwa mfanyabiashara wa Midiani. Hawakujua ya kwamba ndio alikuwa miguu, ndio alikuwa miguu, ndio alikuwa miguu. Oh, haleluya! Zaburi ya 105 mstari wa 17 inasema na wewe kuhusu malango. Inawezekana ni macho yako, inawezekana ni akili yako, inawezekana ni miguu yako. Ni wewe ambaye utawaingiza familia yako, wazazi wako katika mahala watamiliki na kutawala. Iko wapi miguu yako? Imefungwa katika magereza, itatolewa. Sikiliza nikwambie, alipofika Misri walimweka gerezani, walijua hii ndiyo miguu, wakasema ifungwe, ifungwe katika gereza. Walitamani kumkata miguu, haikuwezekana. Oh, haleluya! 105 Zaburi mstari wa 17.
Inasema,
Neno la Bwana linasema
alimpeleka mtu mbele yao,
Mungu alimpeleka mtu mbele yao.
Yusufu aliuzwa utumwani.
Yusufu aliuzwa utumwani. Endelea mstari wa 18.
Walimuumiza miguu yake kwa fimbo,
Walimuumiza miguu yake akiwa gerezani,
akatiwa katika minyororo ya chuma.
akafungwa katika minyororo asiweze kuondoka. Oh, haleluya, haleluya! Neno la Mungu linasema Mungu alimtanguliza, alimtanguliza, alimtanguliza Yusufu, alimtanguliza Misri. Oh, haleluya! Hebu mgeukie ndugu yako, ni jirani yako, mwambie niangalie vizuri, niangalie vizuri, ni mimi. Mwambie ni mimi, ni mimi nitakayoinua familia. Usiniue, usinitupe kwenye shimo, nipende, mimi ni Yusufu. Oh, haleluya! Ni huyo uliyekaa naye ndiyo miguu ya familia, ni yeye ambaye Bwana amemtanguliza. Bwana akutangulize katika biashara, biashara yako ikue, ili wanafamilia na wao wafanya biashara. Bwana akutangulize ufike chuo kikuu, uwe profesa, ili wengine wawe madaktari. Bwana akutangulie ukainuke, ukawe mtumishi, uwalete wengine. Oh, haleluya! Yuko mmoja mahali hapa ambaye ni miguu ya familia, ni miguu katika huduma, ni miguu katika biashara, ni miguu katika kazi. Amina, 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 amina. Amefunga ile lango. Ndio maana na wengi wanakuwa ni wazaliwa wa kwanza. Amen. Ambao sio wazaliwa wa kwanza wanakuwa wamepata neema ya Bwana kama alivyopata Yusufu, kama alivyopata Daudi. Pokea neema hiyo, haijalishi mzaliwa wa kwanza wa mwili au mzaliwa wa tatu au mzaliwa wa mwisho, haijalishi, ukawe miguu, utawapeleka watu Misri, utawapeleka watu Dubai katika biashara kubwa, utawaleta watu wakawa wakurugenzi, wakawa mameneja, watakuwa watu wajuzi na watumishi, maana Bwana ataweka kitu cha pekee, ataweka mlango, utakuwa mlango. Oh, haleluya! Ndio maana kila familia zina mambo yake zinazomiliki ama jambo la kuheshimiwa la familia hiyo, kwa sababu upo mlango na umetokea kwa mtu mmoja ndani ya familia hiyo. Amen. Isaya akasema, jinsi unavyoona wewe ni maskini, kiwanja chako ni 20 kwa 20. Bwana alikupimia square mita 5,000, wewe una square mita 400, kiwanja chako ni square mita 5,000. Bwana alikupimia square mita 1,000,000. Wachawi wamefunga, wameangusha yale mawe, Pendeza, tunarudisha mawe, narudisha mawe, narudisha mawe mahala pa umiliki kwenye ardhi yako, kwenye biashara yako. Ninatanua wigo, ninatanua wigo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Oh, haleluya. Kumbukumbu la Torati tutasoma 11:24. Hebu mtu mmoja asome, ninakwenda kumaliza. Wote wanaokusanyana wamekusanyana kuharibu malango. Ni sura ya kukataliwa. Bwana anasema wataanguka. Wote waliofunga malango wameondoa miguu yako, akili yako imechukuliwa ikatumike kwenye biashara, ikatumike kutengeneza uchawi badala ya kutengeneza dawa, na watu waende hospitalini wakapona. Kila kilichochukuliwa kinarudishwa. Mipaka yako iliyozuiliwa, miliki yako iliyoondolewa, inarudisha kwa damu ya Mwana Kondoo. Haleluya. 11:24 neno la Bwana anasema,
Neno la Bwana linasema, kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu
hebu sema, kila mahali nitakapokanyaga kwa nyayo za miguu yangu
patakuwa penu.
patakuwa pangu. Sema patakuwa pangu. Endelea.
Tokea hilo jangwa la Lebanon na tokea mto wa Frati mpaka bahari ya magharibi itakuwa ndiyo mipaka yenu.
Tokea hilo jangwa Lebanon, mto Frati mpaka bahari ya magharibi nitamiliki. Oh, haleluya, amen. Hebu sema biashara ya nguo, biashara ya matunda, hata biashara ya madini ndiyo nitakayomiliki. Oh, haleluya. Sema huduma ya Injili, huduma ya uaskofu ndiyo nitakayoitenda kwa damu ya Mwana Kondoo. Oh, haleluya. Ni mara ngapi umepambana na watu, umekumbana na watu, hata katika ardhi mita moja tu inakuondoa, mita moja unalogwa, mita moja unakaa hospitali miezi 6 ili uachilie mita moja tu. Wachaga mpo na mke wangu ni Mchaga. Jamaa wa utadhani Mungu aliumba ardhi ni ya kwao. Oh, haleluya. Ninaongelea mipaka ya ardhi na sio ardhi udongo peke yake. Mipaka ya huduma yako inatanua, mipaka ya biashara itatanua. Lebanoni, Furati, magharibi, mashariki, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo. Pokea mipaka iliyoinuliwa, pokea mipaka iliyotanuliwa hapo ulipo. Macho yako yanapoona sio mwisho wako. Inatakiwa uangalie mpaka wako mpaka ushangae, useme sio ni mwisho, maana ameahidi kiwango cha kujaa, kiwango cha kushindiliwa, kiwango cha kusuasua, hata cha kumwagika ndicho kipimo chako kwa damu ya Mwana Kondoo. Kila kilichopunguzwa, kila kilichoondolewa, walivyokusanyana wakaweka na habari, wakaweka na muhuri, wakasema hakitabadilika kitu katika maisha yako. Leo ninafuta kwa damu ya Mwana Kondoo, leo ninafuta kwa damu ya Mwana Kondoo kila kilichoibiwa. Pokea misingi yako, pokea mnara wako, pokea malango yako, pokea mipaka yako. Amina, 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 amina. Oh, haleluya. Napenda kumaliza na niombe na wewe. Naomba usimame juu, lakini ninamaliza kwa kitabu cha Ayubu. Ayubu 20:15. Simama pale ulipo, nimalize pamoja na wewe. Wote waliokusanyana wataanguka. Wamekusanyana kufunga malango, wamekusanyana kuangusha minara, wamekusanyana kuondoa mipaka, wanaanguka leo, wanaanguka leo. Watu wapokee maji, watu waache kunywa maji kutoka kwako, watu wapate baraka.